Mheshimiwa RC, kwamba sisi tumenufaika sana katika jimbo hili. Ukiacha mradi mkubwa huu wa milioni 912, najua atasema mwalimu pale changamoto kubwa ambaye nitaomba pia kwa niaba yake, lakini tumepata miradi mingi. Hapo nazungumza milioni 912, yasalisho shilingi bilioni 1, pale Bukira kuna milioni 600 na maeneo mbalimbali tunafanya mradi wa maji bilioni 138 unakuja huku takata kwenda huu, lakini barabara unaona inapitika wakati wote, hatuna lami na tumeomba tujengewe lami, lakini kwa kweli wakati wote tunaweza kupita kufanya mawasiliano. Ombi langu ambalo nataka niombe kwa niaba ya shule hii, ilishakuja hapo wakasema wanafunzi pia wana wanafunzi wazuri wanafanya vizuri, lakini ikitokea shida hata wakati wa usiku ni ngumu sana kumtoa aidha mwalimu au mtumishi mwingine au mwanafunzi kwenda kupata huduma ya kiafya, hawana gari hapa shuleni. Kwa hiyo ikitokea dharura, ina maana mwalimu atafuta tafute majirani au nadanganya? Kweli. Kuna gari la siku nyingi hapa limeshaisha, lipo juu ya mawe. Sasa nimeona umetoa maelekezo maneno mbalimbali, ikikupendeza kuna kupita pita, wakipata gari hata kuukuu ile leo linatembea, utakuwa umefanya jambo kubwa sana la kihistoria katika shule.